Jukumu la mapambano dhidi ya utumikishwaji wa watoto ni la kila mtu. Taasisi ya Wote Sawa katika kipindi cha mwaka mmoja imerejesha watoto waliokuwa wakitumikishwa katika maeneo mbalimbali.
Mwaka 2018 mpaka Mei mwaka huu 2024, shirika la Wote Sawa limeweza kuokoa watoto 130 ambao walikuwa wakitumikishwa katika ajira ya kazi za nyumbani. Na watoto hao, Mheshimiwa mgeni rasmi, walikuwa na umri kati ya miaka 8 mpaka 13. Unaweza kuona ni watoto wadogo sana. Na katika kuokoa watoto hao tunafanya shughuli mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwarejesha shuleni wale ambao wako katika umri wa kwenda shule, lakini pia kuwapa mafunzo ya ufundi stadi wale ambao wanaweza kuhudhuria mafunzo hayo.
Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupinga utumikishwaji wa watoto kitaifa yanafanyika mkoani Simiyu, wilaya ya Meatu. Wadau mbalimbali wanatoa salamu zao.
Lakini ninajivunia sana kwamba nchi ya Tanzania imeridhia mikataba hii yote miwili, lakini imeenda mbele kutekeleza na kutekeleza kwa ufanisi. Na utekelezaji wake umeleta mafanikio chanya, ikiwemo kuunda na kutekeleza sheria dhidi ya wanaotumikisha watoto.
Nchini Tanzania, ripoti mpya kuhusu utumikishaji wa watoto inakamilishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ambayo itazinduliwa mwishoni mwa mwezi huu.
Mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Simiyu Fauzia Hamidu anasema mapambano dhidi ya utumikishwaji wa watoto ni ajenda ya mkoa.
Natoa wito kwa wadau na jamii kuunganisha nguvu kwa pamoja kupinga ajira kwa watoto na kutofautisha kazi ya mtoto ambayo inampa fursa ya kujifunza stadi mbalimbali za maisha bila kuathiri maendeleo yake kielimu, kijamii na katika makuzi ya mtoto.
Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Patrobas Katambi anaanza kwa kuzindua mpango mkakati wa kitaifa kupinga utumikishwaji na kisha kutoa rai kwa wananchi.
Ni rai yangu na ni maelekezo yangu kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu kwamba sisi kama serikali, mamlaka zote kwenye ngazi ya mikoa na wilaya, twende tukasimamie haya na tusimamie sheria. Rai yangu katika kila ngazi za familia, tuanzie huko katika kutekeleza sheria, katika kuangalia haki za msingi za watoto. Unyanyasaji tukiutoka, tukiweza kufaulu kwenye ngazi ya familia, hatua ya pili itakuwa ni ngazi ya jamii. Kokote kule tuliko, tuhakikishe tunapinga ukatili wa kijinsia, utumikishwaji wa watoto.